Some of the questions that you would want us to answer. We are talking about the corruption that has been going on in this country, and our statement is very clear. In the recent days, we have seen a lot of activity at the courts and in the media over the purported season 2 of the NYS heist. I use the word heist deliberately because money is being stolen from our coffers by the bucket load, and what seems to be happening is an attempt to cover up yet more theft by hanging out a few of the guilty, but not telling the real story. Evidence has been brought to my attention that now points to the alleged involvement of other senior government officials, banks and business people whose names have been studiously avoided by the investigators and the media. These people and institutions, it would seem from the evidence I have been given, were involved in NYS Season 1 and may very well be involved in this second series of thefts from the National Youth Service. The following people, in my view, should also be investigated. 1. Kirinyaga Governor Anne Waiguru. 2. Former Devolution Cabinet Secretary Mwangi Kiunjuri. 3. Businessman Ben Gethi. 4. Former DCI Ndegwa Muhoro. 5. Former NYS Director Nelson Githinji. 6. Deputy Director NYS Captain Sam Mushuki. 7. Current Health CS Sicily Kariuki. 8. Police Inspector Mike Julius Kingo Muia. 9. Gor Semelang'o, CEO PetroKenya Oil Company Limited. And 10. Peter Gateja, PetroKenya Oil Company Limited. These 10 individuals, the evidence suggests, may have been involved in both NYS sagas. For instance, Police Inspector Muia is purported to have received a payment of Kenya shillings 900,000 from a member of the Ngirita family. On Sicily Kariuki and Mwangi Kiunjuri, I must make it clear that they are being mentioned here is to shed light on what happened during their tenure at the Devolution Ministry. Companies that should be investigated. These are the companies that should be investigated. There are also a list of 40 companies that the evidence I have seen suggests have benefited from billions of shillings in payment that could be irregular or illegal. These are the companies that investigators should widen their nets to focus on. 1. Rayman Company Limited, First Quality Limited, Rigi and Nana Company, Etra 2000 Limited, Puma Holdings Limited, Chama Holdings Limited, Krypton Technologies Limited, Sparemart Company Limited, Instigate General Suppliers, Modern Brand Agencies, Eagle View Merchants Limited, Haley Enterprises Limited, Zintech International, Caldan Enterprise, Septico Single Line Enterprise, Sarkama Limited, Sichri Enterprises, Calvin Enterprises, Pekema Construction Limited, Pascal Construction, Eagle Focus Limited, Telenodec Agencies, Mastery Enterprises, Fratrad Agencies, Vigo Holdings Limited, Iswea Enterprises, Treasurer General Merchants, Panama Technical Equip Agencies Limited, HHJ Spice, Serious Supplies Limited, Caveman Investments, Carlberg Construction, Kitch Ventures, PetroKenya Oil Company Limited, Horizon Limited, Letco Technologies, Roof and All Trading, Reinforced Concrete Technologies, and Out of the Box Company. Who owns these companies? What business did they do with NYS? How much did they benefit from the NYS? Are they owned by frontmen and women? Who is behind these owners? It must be stated that if they are among the owners, state and public officers, then this should be taken very seriously, given the unfair advantages that these people have in getting information to secure tenders for themselves, their partners and family members, and a network of corrupt individuals. Conflict of interest may no longer be controversial to some Kenyans, but to me, it is the very reason why this money is being stolen. There are also two banks, one based at Ridgeways and one in the city center, where very suspicious transactions took place.
I will not name them here yet. The following investigating agencies who have looked at NYS over the past 3 years should also tell Kenyans clearly what they learned from the people who they have summoned collectively: the Public Accounts Committee that served between 2015 and 2017, other departmental committees that served over the same period, the DCI and the EACC have summoned some of these people I have mentioned here 151 times. Our question is, was nothing learned? Why, after all of these summons and requests, did NYS Season 2 happen? I have also learned of a cartel that called itself the Othaya Mafia, whose involvement in this scandal is clear. I will come back with more information on the same in due course. In this day and age of handshakes, the role of the whistleblower has been put to rest. If those who whistleblew before me are unwillingly to do so anymore, then Mohamed Ali will do it himself. I have always and will always stand with Kenyans in defending their interest and will do so without fear or favor. Kwa ufupi, nitaweza kuwaelezea ni yapi ambayo tunayazungumzia kwa lugha ya Kiswahili kabla niwapatie wenzangu nafasi pia ya kuchangia. Baadhi ya watu ambao nilitaja katika sakata hii ni watu ambao walihusika katika NYS ya kwanza na hii ya pili, na hawa ni watu ambao tunataka wachukuliwe uchunguzi mara moja. Hatutakuwa katika shamba la wanyama ambapo wengine ni bora zaidi ya wengine. Kwa mfano, nimeweza kugusia majina fulani. Hizi ni baadhi ya documentations ambazo hatutaweza kuwapatia kwa muda huu kwa sababu tunaendelea na uchunguzi, ya kuonyesha jinsi ambazo pesa ya Wakenya imekuwa ikichukuliwa na watu na kuwekwa katika maakaunti zao. Mtu mmoja ana kampuni kama 10 ama 20 na anapokea pesa hizi zote katika akaunti moja. Tutaweza pia kuzungumzia maswala ya wahusika wanaofanya uchunguzi. Kwa mfano, kama Parliamentary Accounts Committee imefanya uchunguzi mara 14. Other departmental committees tumesema imefanya mara 63. Director of Criminal Investigations mara 12. Hii ilikuwa ni zamu ya kina Ndegwa Muhoro. Ethics and Anti-Corruption imefanya mara 62. Wote wamefanya uchunguzi mara 151. Tunataka watueleze hii uchunguzi waliofanya iko wapi na ni nani wahusika wakuu. Afisa wa polisi aliyelipwa pesa, naona kwenye vyombo vya habari mliandika shilingi 800,000, lakini nadhani ilikuwa ni shilingi 900,000. Alilipwa tarehe 21 Oktoba mwaka wa 2016 kupitia bank ya Cooperative Bank. Kwa hivyo huwezi sema eti wewe ni ofisa wa polisi unachunguza na wewe umepokea tayari pesa na unasema ni deni. Hata kama ni deni, tunasema ni conflict of interest. Wewe kama afisa wa polisi usimame kando, la sivyo huu mchezo unaendelea ni mchezo wa longolongo tu, tunachezeana hapa shere. Nikifanya summary tu ya pesa, vile ambavyo pesa zinapotea, item nne peke yake ndani ya NYS: maziwa ya poda, mafuta, uniform na nyama. Mtu mmoja anapata faida ya shilingi bilioni 2. Unapata faida ya shilingi bilioni 2. Hizi ni vitu ambazo hatutakubali kama Kenya, na hatutakubali tuingie katika season 2 ya NYS na season 1 bado haijatatuliwa. Baadhi, wajua hatuzungumzi bila ushahidi. Baadhi ya payment vouchers tuko nazo, vile ambao wamekuwa wakilipana. Hizi ni baadhi ya payment vouchers ambazo tuko nazo, na kwa sababu hatutaki kumwaga mtama wote, tunataka kuangalia wao watafanya nini ili na sisi pia tujue tutafanya nini kama wabunge waliochaguliwa na wananchi na watakaosimama hapa kutetea wananchi wa Kenya. Labda watu wengi wamekuwa wakishangaa ni kwa nini Mohamed Ali, wabunge kama akina Caleb, vijana, ndugu yangu hapa Tindi Mwale, ni kwa nini tumenyamaza kwa muda. Hatujanyamaza, ila tulikuwa tunafuatilia kwa makini na kuhakikisha kwamba tumeweza kupata uchunguzi wa kutosha. Hata hivyo, tunaweza kumshukuru the new DPP kwa kazi ambayo ameifanya, angalau ameingia juzi juzi, Na amekimbia kimbia mbio, amejaribu kuhakikisha kwamba wale wengine waliokuwa wametajwa hapo awali wamepatikana. Vile vile tunataka kumshukuru sana the DCIA. Yeye amerithi ofisi iliyokuwa na ufisadi mkubwa zaidi hapo awali. Ni mgeni ameingia, na katika majukumu yake ameenda mbio na kuhakikisha ya kwamba angalau ushahidi kadhaa unapatikana. Watu wakubwa ambao wametajwa katika hii sakata ni watu ambao wana ufahamu ya kucheza ufisadi. Wanaweza kuwa wakitumia hawa watu wadogo kuhakikisha kwamba pesa kubwa wao ndio wanapata. Sisi hatuna haja na hao samaki wadogo. Sisi tuna haja na papa na nyangumi. Wale wote waliotumia hawa samaki wadogo ndio tunahitaji kwa sasa hivi. Kwa hivyo mambo ya kukimbiza akina Ngirita, akina nani, Ngirita anakuambia mimi hata sijui, mimi sifanyi biashara. Kuna mtu ambaye alifungua accounts hizo na kusema pesa ziende huko ili waweze kukatana mlungula. Kwa hivyo sisi tunataka uchunguzi ufanywe mara moja. Hawa watu wote, hizi kampuni ambazo tunataja, wakuje waseme wao ni kina nani, ni pesa ngapi wamepotea na ni nini wamesupply katika NYS. Waziri aliyekuwa kwa wakati huo Sicily Kariuki na Kiunjuri, hatusemi wamehusika ama wamefanya jambo fulani. Tunasema nyinyi ndio mlikuwa viongozi wakati huo. Tafadhali saidianeni na polisi tuhakikishe ya kwamba tumepata watu hawa. Caleb.
Yeah, I think what is important is that